Moja kati ya swali ambalo mashabiki wengi wa muziki huwa wanajiuliza ni pamoja na swali ambalo linamhusu msanii wa muziki wa kizazi kipya, hususan muziki wa mapiano, lakini huyu hapa ni professional dancer ambaye anafanya vizuri this time around, si mwingine ni kutoka WANAMAN Gang, CEO mwenyewe Chino Kidd, Chino WANAMAN. Swali kubwa ambalo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba huyu Chino anatoa wapi hela? Sasa ndugu yetu bwana mwanahabari mwenzetu kutoka pale jijini Dar es Salaam, Vido Vidox amebahatika kufika hadi makao makuu ya WANAMAN Gang usiku wa hii leo, na moja kati ya kitu ambacho kimempeleka pale ni kutaka kujua utajiri wa Chino, siri yake hasa ni nini, nini ambacho kimejificha nyuma, kwa sababu kwa muda mfupi tu tumeshuhudia mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata msanii huyu Chino Kidd, Chino WANAMAN. Sasa kupitia mtandao wa Instagram kuna video clip ambayo Vido Vidox ameshare, hii inamuonesha yeye akiwa nyumbani kwa Chino, lakini Chino pia anaonesha magari ambayo anayamiliki, lakini pia yale magari ambayo ameyatoa kama zawadi kwenda kwa Dogo Noma. Huyu hapa ni dancer wake ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu pia, lakini pia kuna gari jingine pia ambalo amelitoa kwa moja ya memba wa WANAMAN Gang. Sasa Chino mwenyewe amekiri na kusema kwamba haya ni mafanikio ambayo yanakuja kufuatia kazi ambazo huwa anazifanya. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakizichukulia poa kazi zake, kumuona kwamba akifanya kazi kwenye mabaa tofauti tofauti, night clubs, kukesha kila siku, kuhakikisha tu kwamba anapata maokoto. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimechagiza yeye moja kwa moja kuwa tajiri hivi. Lakini mbali na hivyo, as we know kwamba Chino WANAMAN pia na endorsements kadhaa, pia hizo zinapelekea yeye mwenyewe kuwa na mafanikio ambayo tunayashuhudia. Sivyo kama watu wengine ambavyo wamekuwa wakisema. Lakini pia Chino amekazia na kusema kwamba watu wanashangaa kusema kwamba yeye ni tajiri na nini, lakini kuna wasanii ambao wana mafanikio makubwa, ni matajiri, wanamiliki nyumba za kifahari, magari mazuri kwa muda mrefu. Amemtaja kama pia mtu kama Rayvanny, Vanny Boy, lakini pia amemtaja mtu kama Billnass, Nandy, ni miongoni mwa wasanii ambao wana mafanikio makubwa, lakini pia ni kutokana tu na juhudi pamoja na kazi ambazo wanazifanya day after day. Nini maoni yako kufuatia kauli hii ya Chino Kidd, Chino WANAMAN? Lakini pia komenti yako ni nini kufuatia utajiri huu ambao tumekuwa tukiushuhudia kila siku kutoka kwa Chino Kidd, Chino Boy, Chino WANAMAN, CEO pale WANAMAN Gang? Mimi ni Mosha Prasta. Hii ni VOTNT. Bye bye.